Nahodha mwenye mafanikio makubwa kwa muda mrefu.
Mm.
Mtu huyo akaja akawa kocha, akaja kukaa kwenye timu, kwenye klabu yenu, akawa anawasaidia kwenye klabu yenu kwa muda mrefu.
Mm. Mm. Mm.
Hii ni hasara au faida ya klabu?
Mm.
Kwa sababu mnasikia watu wengine wanaona oh, aondoke sasa, yeye amezidi kuwa hapo hapo tu.
Mm.
Lakini pia nawakumbusha watu, Matola alitoka akaenda kufundisha
Mm. Mm. Polisi Tanzania, Lipuli.
Lipuli, akatoka Lipuli akaenda Polisi Tanzania.
Eh.
Simba wakahisi bado huyu tunamhitaji, viongozi wa Simba.
Eh. Eh.
Kwa hao wanaomsema Matola, washabiki, nimeona video za washabiki wanasema oh, atuachie yeye ndo anafukuzisha watu. Come on, afukuzishi watu Matola, yeye mwenyewe alikwisha ondoka, lakini viongozi ambao wamepewa dhamana na hawa mashabiki wakahisi kwamba huyu bwana mkubwa mchango wake unahitajika.
Mm. Mm.
Na mi kwangu naamini kuwa na Matola kwenye Simba ni faida kuliko ni hasara.
Mm. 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 Mm.
Mwenyekiti anayeondoka Young Africa alifukuza bench la ufundi, akaondoa na watu waliokaa muda mrefu kwenye bench, kama unakumbuka kina Mpogoro wale ambao sababu zilikuwa wala hazieleweki.
Eh. Eh.
Ukiwauliza wanasema huyu kakaa sana,
Na afisa habari alifukuzwa kwa sababu katembelea kambi tu.
huyu kakaa sana. Sasa kukaa sana kwenye klabu hii ni faida au hasara?
Mm. Mm.
Inakuwa faida kwa sababu hawa watu wanapata experience ya kutosha kwenye haya mazingira wanaoishi.
Mm.
Ndio maana tunasema kuna wakati experience cuts across, kutoka hawa watu wa kawaida wa kawaida wanakwenda mpaka wale, jamani, hivi tulivyochukua ubingwa mwaka 2022 ilikuwaje?
Mm. Mm. Mm.
Mpogoro atakwambia, kwa sababu kuna vitu walikuwa wanafanya tangu mwanzo mpaka wanakwenda kwenye ubingwa. Kama atabaki pale pale walipo, mtu mwingine yoyote, Dr. Mgazija atakwambia kwamba kuna kitu tulikuwa tunafanya. Leo Matola atakusimulia kwa nini tuliwahi kufika quarter finals za Champions League, quarter finals za Confederation.
Mm.
Atakupa hiyo experience atakapokuja mwalimu mpya.
Mm.
Sasa watu hivi vitu havijui.
Je, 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 je.
In additional wanasema hivi, kuna kitu kimoja kwamba ukiangalia idadi ya walimu siku zote unajua timu inatakiwa kuwa na legendary, sio?
Eh. Mm. Mm. Ndio.
Ukienda Ahli utawakuta, ukienda sijui Accra Hearts of Oak utawakuta, Kumasi Asante Kotoko utawakuta.
Mm.
Wale wanakuwapo kwa sababu ya kwenye mazingira ya namna hii.
Mm.
Ukiangalia Simba, ukiacha Suleiman Matola, fanya idadi ya makocha ambao watasema kuwa ni competent 10 au watano tu, ambao wanasema kabisa hawa ni zao la Simba, unaweza usiwakute.
Mm. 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 Mm.
Sio kama unapata picha hivi, unaweza usiwakute.
Ndio. Eh. Mm.
Lakini wako ambao kwa mfano upande wa pili Young Africans mpaka leo unaona kina Shadrack Nsajigwa, unaona hapo kwenye benchi ya ufundi national team.
Mm. Mm.
Wamefundisha kina Sekilojo hao, kina Mwalimu wanapata kozi hizo, wana kozi, wana class B sijui.
Mm.
Yaani unajua wengi, idadi kubwa.
Mm.
Lakini upande Simba kila siku ukiangalia utamkuta Matola.
Mm.
Baada pale labda utakutana na wakongwe Jamhuri, Kibadeni ambao sio Jamhuri anafundisha, anatoka anafundisha kutoka King hafundishi sasa hivi, hakuna.
Mm.